Tutakumbushana kiasi kichache ambacho kwamba tujiulize maswali, kwa nini tumekuwa wavivu? Hii ndio swali kubwa. Kwa nini? Jiulize. Swali la pili, jiulize umetoka wapi, unaelekea wapi? Jiulize umetoka wapi, waelekea wapi? Na pale utakapofikia, utakaposhukisha ama utakaposhukia, utakuwa mgeni wa nani? Ama sasa hivi ukidondoka, ni kitu gani kitakusaidia pale? Ndio maana akakwambia tafakar. Wale wanazuoni wa lugha wasema tafakar kabla al-khuruj wa kabla al-dukhul, yani fikiria kwanza. Mwizi siku zote, piga mfano wa mwizi, eh? Mwizi akitaka kuingia mahala aibe, kwanza kufikiria kutoka, kwamba hapa watu wasije kanishika hapa hapa, kwanza hapa mpaka nipige ramani ya kutoka hapa. Ikiwa watu hawanishiki kutoka, nitaingia kivyovyote, na akiingia kutoka ajua atatoka vipi, ashapiga maramani. Kwa hivyo ndio maana hapa wanazuoni wakayazungumza yote haya, wakayazungumza kwamba jifikirie kwamba leo utadondoka, kama mfano Mungu asijalie ukabebwa ala anaki rijali, la ilaha illallah, la ilaha, wapelekwa na ukifika pale mwanandani, ukiwekwa pale utasaidiwa na nini pale? Wewe akili yako inayokupa ya kupa kwamba mpaka ufikie nywele nyeupe ndio sasa utafikia pale. Kala ndugu yangu, tusijidanganye. Wanaondoka leo ni vijana wadogo wadogo. Yule kijana alikuwa mwanafunzi, kijana mwanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kijana mdogo miaka 20, lakini Mtume ashangaa kijana kama yule amwambia mambo hayaelewi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, ya Rasulullah, inni ahisu fi jasadi kadabibi dabiba namli, nasikia katika mwili wangu kama mfano wa chungu anatambaa katika mwili. Mtume amwambia, mimi ni mtume na nishaelewa, hadha malakul maut, huyo ni malaika wa mauti, huyu ni bwana mtume. Lakini mimi na wewe hatufikirii safari hii kwamba safari hii ni ndefu, yafaa iwe na nini? Alistidad, tena istidad kamili. Ndio Muadh bin Jabal, tuangalie maneno ya Muadh bin Jabal afundishwa na Mtume, alivyokuwa akifundishwa na Mtume, mwisho tukamaliza naye, lakini akugusia ile wenyewe wanasema Waarabu wanasema nubdha, kitunyutu. Muadh alihadithiwa na Mtume, mwisho akawa pasua kilio, alia, amwambia ya Rasulullah, anta Rasulullah wa ana Muadh, yani mimi na wewe, mimi ni wewe Saidi, Muhammadi, Salimu, Athumani, lakini wewe ni mtume, mimi ni Muadh, wewe ni mtume, nitasaidiwa na nini pale? Mtume kuna maneno alimfundisha. Sasa yale maneno si kwamba alikuwa anamfundisha yeye, atufundisha mimi na wewe. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumza, asema huenda mtu akafanya amali ya hija min salatin wa hajjin wa umratin wa jihadin wa husni khuluqin wa sadaqatin wa wara'in, inapaka ndani ya ibada yako pia ina ucha Mungu pale ndani. Lakini zote Mola Subhanahu wa Ta'ala huenda akachukua wale malaika ambao kwamba amewatuma kazi yao ni kuchukua ile amali ipelekwe. Mnafunza asema ikiwa amali yako, ikiwa roho yako yapelekwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, inapelekwa Iliyini, wingu wa saba kule Mtume alipoenda safari ya Isra wal Miraj, wingu wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa saba, kule ndio mpaka afike malaika. Wewe yule wale ambao wamebeba roho yako wanaenda nayo mpaka pale. Wakifika nayo pale tayari huku nyuma wingu wa kwanza yule malaika mpaka aikague ndio ipite. Na ikiwa ndani yake inaria waswali ama swala zako waswali yurauna nas, waonesha watu, basi ujue swala yako ina nuksani. Ikiwa ina nuksani, malaika yule wingu wa kwanza haachi ipite hivi hivi.
Inapita vipi? Sasa turudi kwenye nukta. Kurudi kwenye nukta ni hapa kwamba amali yako wataka ipite kisalama, amali yako wataka ipite Mola ainilie radhi. Ni haya makumi awakhiri, makumi ya mwisho haya tuliyoko ndani ya Ramadhani. Ndio tukarudi pale pale. Kwa nini tumekuwa wazivu? Kwa nini tarawehe yaswaliwa safu moja haijai? Na wewe uko mtaani hapa hapa, ukija waje kuswali, ukishamaliza ushapiga matobosha kule na viazi, viazi tamu, viazi nini, ushamaliza mikate ya mofa manini yote wabugia. Ukija ukimaliza tumbo la kujaa, sasa kuondoka kwenda kuswali, kuswali wa pale ona viungo vilikuwa vizito, maskini. Mungu aturehemu, ni hatari. Huu ndio uvivu wenyewe sasa. Sasa wenyewe wasema wakati ikiwa waswali, waenda kuswali swala ya faradhi, kisha ukaunganisha na tarawehe. Tarawehe imeanza saa ngapi? Zote hizi zinaitwa qiyamul lail, zimeanza kuanzia magharibi, wakati watu washafungua tu waenda zao, tayari qiyamul lail imeanza pale. Sasa ndio ukaona pale watu wasimame kuswali tarawih, wakimaliza kuswali tarawih, mwingine na kuregesha hapa mafundisho ya Bwana Mtume. Kuna yule ambaye kwamba ana wasiwasi ataka kuswali qiyamul lail. Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? Asema la witirani fi lailatin, hakuna witiri mbili katika usiku mmoja. La witirani fi lailatin, katika usiku wewe waswali tarawih, mathala ala sabili mithal, wewe wataka kuswali tarawih, ukanyanyuka na imamu, nyuma ya imamu waswali swala tarawih, ukaswali tarawehe, imamu amefika mwisho kwenye kuswali witri, na wewe haja yako wataka ufanye nini? Wataka unyanyuke usiku usimame qiyamul layl, tahajjud ya usiku. Sasa mahali kama pale waambiwa ile witri raka tatu za yule imamu atakazoswalisha wewe ambao watakusimama qiyamul layl utoswali. Fika pale tu unafunga break kidogo, unakwenda kupumzika mwenyewe, wenyewe unasema unafuta pumzi, unatulia. Imamu anaswalisha witri pale, akimaliza wewe wanyanyuka na wale wa usiku, wale usiku kunyanyuka usiku kuswali qiyamul layl, na wewe utasimama na wale ukiswali na wale. Sasa wakifika kwenye kuswali witri ndio na wewe utaswali. Na kuregesha kwa wale ambao kwamba wana wasiwasi, wanajua pengine kwa nini siswali witiri mbili ama ina shida gani nikiswali hapa. Wakati ikiwa umeswali witiri wakati inaswaliwa tarawehe, wewe imamu akanyanyuka kuswali raka tatu za witiri na wewe ukanyanyuka kuziswali, ujue ukishaswali witiri kama ile, wanazuoni wanakwambia umefunga suna zako zote za usiku, suna zako za usiku zote ushazifunga, huwezi kunyanyuka tena kuswali suna. Haya ndiyo mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wewe ukiwa unataka kunyanyuka usiku, wataka kuswali witiri usiku, basi wewe jipangilie mpangilio kama huu, lakini usikae ukasema mimi nataka nikae mpaka niwe nywele nyeupe, niwe mashubu nywele zishakuwa nyeupe, sasa ndio nianze kujipiga mabusati. Astaghfirullah, Mungu aturehemu. Hii ni hatari. Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? Amaru ummati ma baina 60 na 70, umri wa umati wangu ni kati ya miaka 60 na 70. Qalilun man yajuzu dhalika, ni wachache ambao wanapitisha hapo, ni wachache. Ukifikisha miaka 50, ukifikisha 60, basi wewe shukuru sana, wewe utakuta marehemu. Ni wachache. Sasa wakati ukinyanyuka kuswali swala hizi, kuswali tarawehe, basi na wewe huenda ikawa huwezi kunyanyuka, wewe pengine wewe mtu mzima una nywele nyeupe, miguu ya kuuma, Leo alhamdulillah tunapaka maradhi ya sukari, maradhi ya masala, maradhi ya chumvi, maradhi ya wanaitaje ile, yani Uitwaje ukwaju na mbiriku pia mondani. Alhamdulillah, Mungu aturehemu. Yote haya tukusanya sisi. Kwa nini? Kwa sababu tumeacha mafundisho ya Bwana Mtume. Tuangalie masahaba. Masahaba radhiallahu anhu wanaugua, yani mtaambiwa maradhi yao, utaambiwa wanaugua kiusahaba. Utamkuta yuko kwenye mimba la hutubu ama yuko kwenye darasa, kumbe ni mgonjwa. Hawa ni masahaba. Unaambiwa huyo augua kisahaba. Shona. Haya yote kwa sababu gani? Wanataka fadhila kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na mahala ni Rasulillah, yale ambayo kwamba walikunywa elimu ya ambao wameikunywa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio iliwasaidia. Tuangalie leo tuangalie mmoja katika miongoni mwa ashabi radhiallahu anhu asema, wa an Sufyan Thauri radhiallahu anhu qala annahu qala kuntu bimakka thalathata sinina fakana rajulun min ahli Makkah yaji'u ila albayt alharam kulla yawmin 'inda adh-dhuhri wa yatufu bilbayti wa yusalli thumma yusallimu alayya. Sikiza maneno haya. Mmoja katika wale wanazuoni ambao ni salafu saleh, masahaba tabi'in kushuka, mmoja asema siku moja nilikaa ndani ya mji wa Maka miaka 3. Basi kila siku nikienda pale Baitul Haram kufanya tawafu, nikifanya umra tawafu zangu zile, kuna bwana mmoja alikuwa akitoka kule aja kila wakati ya swala ya dhuhuri, yeye ndio swala ya dhuhuri tu, akiswala akimaliza anampisha salamu, akimpisha salamu faalafani, akavutia mazoea na mimi, faalaftu bihi, na mimi nikajifanya nikachukulia mazoea na yeye, kawa rafiki. Mimi kule sijui mtu, lakini ikawa sasa tumezoeana, tunajuana, mimi naitwa fulani bin fulani, wewe fulani bin fulani, tukazoeana kama hivi. Basi yauman min baadhi yaumi, asema famaridha yauman, siku moja akashikwa na ugonjwa yule bwana. Alipokuwa mgonjwa, wadaani, akaniita, wakala idha mitu, nitakapokufa. Yule bwana ambaye kwamba ni pale mji wa Maka amwambia huyu bwana ambaye kwamba alienda kufanya tawafu na umra zake, amwambia fa idha mitu, nitakapokufa mimi, faghsilni, nioshe wewe mwenyewe, sitaki mtu mwingine anioshe, nataka wewe unioshe binafsi, yani nioshe wewe mwenyewe, wasalli alayya, na wewe unisalie wewe. Yaani hata wale Waislamu kwa kwenda kunzika, lakini wewe uko pale mbele. Sikiza maneno haya. Hawa wako watu ambao roho zao anamchukulia rafiki yake ni zaidi ya ndugu yake. Sasa amwambie nataka uniswalie wewe na unizike wewe. Kisha sikiza maneno haya. Haya maneno si kila mtu aweza. Si kila mtu atekela mwanamume, tena mwanamume na nusu. Sasa sikiza, amwambia wala tatrukni fi tilka layla fi tilka layli fi kabri wahida. Sikiza maneno haya. Huyu bwana amwambia wakati nikifa mimi, utakaponiswalia niosha wewe, ukinizika wewe, swalia wewe, ukinizika wewe, pale kaburini utakaponizika usiniache peke yangu. Siku hiyo nalala mimi pale pale. Subutu utalala wapi? Yaani nakwambia watu wa faida sarafu, watu wakiondoka pale na wewe hukai. Na pale maana yake waambiwa mtu ikiwa wakati mtu wenu ama mja wako wote ama rafiki yako, wakati mshamzika pale ni msiondoke kwanza. Hii ni sunna Mtume. Kwa nini? Ikiwa usiondoke kwanza, haya maneno asema pale, wakati ikiwa umekaa pale wamuombea dua, watu wameondoka, wewe wamsomea somea zile Qur'ani kidogo, kisha wamuombea dua. Wakati Mtume ametufundisha mafundisho, asema pale kwenye kaburi, wakati mshazika tu mmemaliza, kuna nini? Huwa kuna maji pale yaona ya mwagu.
Yale maji yakimwagwa pale juu ya kaburi, yale maji wakati mnamwaga kuna ishara. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema pale kaburini wakati mnamwaga yale maji humjia malakani, malaika wawili ule maiti pale ndani, wanamketisha kitako. Sasa wakishakuketisha kitako, wanazuoni sema waregeshwa roho yako, wajiona uko kama hivi mimi na wewe tulivyo, lakini wajiona uko wapi? Uko dunia nyingine. Yule mmoja akataka kuuliza swali akasema, kwani mimi nikiwa pale kaburini mtu akifa, kwa nini asiwe kama hivyo vivyo? Ambiwa Mola hukuregeshea roho yako, lakini network yako itakuwa tofauti na hivi ulivyo duniani. Utakuwa network yako iko tofauti vipi? Utakuwa wakati mtu akikupa mkono hivi hapa duniani, ukimpa mkono washikana, lakini kwa pale ukimpa mkono wa kule, akikupa mkono wa duniani, umpa mkono wa kule, yule kule mkono wapita hivi, network tofauti. Lakini macho yako yatakuwa hadithi, macho yako yatakuwa makali. Hapa wewe mtu hapa kule kama Kisauni haoni, lakini wewe pale Kisauni waona, na uko ndani ya kaburi hapa waona vipi? Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala hufungulia mja wakati kishaingia pale, hufungulia macho yake kila kitu, yale mambo yako yote uko kifanya kufunjulia kama wewe mtu mzuri. Sasa turudi, asema wakati ikiwa wewe ni mja mzuri, Mola Subhanahu wa Ta'ala hupeleka roho yako ili wingu wa saba, uyapite wingu wa saba, enda kaa kwa Mungu huko, mnakaa yakaa huko. Lakini ikiwa wewe ni mja mwovu, kwa uswali Jumaa mpaka Jumaa, waswali Idi mpaka Idi, Mungu akurehemu na hatari hii, basi wewe roho yako apelekwa ili huko chini, si chini chini, kwenye arshi ya saba, huko ardhi ya saba yapelekwa huko, enda kupambana na moto huko, kuchoma huko chini, hatari. Sasa ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha, atuambia wakati mja ikiwa aswali ibada, atafanya ibada yake, afanye aswali tarawehe. Wakati ukiswali tarawehe huwezi kuswali miguu ya kuuma, mwili wa kuuma, lakini kwa sababu kwamba masiku ni haya haya ya kupatiliza, masiku ya kuwapatiliza ni haya haya, ni hili kumi la mwisho ndio bakia masiku matano sita uyapatilize, basi na wewe swali na imamu pale nyuma. Umeona mimi siwezi jamani, miguu ya uma, lakini uketi pale kando umeegemea, alhamdulillah, wasoma Qurani, Qurani pia huwezi ulele pia pale pale, lakini pale mlangoni kuna malaika. Wale malaika wakaa pale mlangoni wakuandika wewe thawabu, na wewe minal qaimin, raha wanakuandikia minal qaimin, na wewe ni umenyanyuka usiku. Tuangalie. Lakini alhamdulillah tukishapiga matobosha na mikate misinia, basi tunkaa tuko nyumbani tumefungua ma TV, kumbe maskini hatujui maskini. Na ambao kwamba ndio masiku, ndio maana tumwangalie na Aisha walimkuwa kwa masahaba radhiallahu anhu wakimuuliza maswali, kaifa salati Rasulillah fi Ramadhan, wamuuliza na Aisha Mtume, na Aisha aulizwa maswali kuhusu Mtume ndani ya mwezi wa Ramadhani, huyo Mtume alikuwa akiswali vipi? Sasa maneno haya na Aisha amswawirisha Mtume, aambia la tasal an husnihinna wa tulihinna, musiulize kwamba Mtume alikuwa akiswali ndefu ndefu kiasi gani, alikuwa akiswali vizuri sapuli gani, msiulize. Mwisho hadithi hii asema na Aisha alimuona Mtume alikuwa akilala. Sasa na Aisha akamuuliza, ya Rasulullah, atanamu bila witran, walala bila hujafanya hujaswali witri kwa nini? Mtume sikiza maneno mjibu. Kisha nyuma ya hadithi yasema kana Rasulullah yusalli raba arba arba, alikuwa akiswali raka nne nne, akiswali mbili akupisha salamu, akupisha swali mbili akupisha salamu. Ndio leo unaona watu wakiswali tarawih wanaswali raka mbili wanafuta uradi kidogo, wanaswali nne mbili zingine wanafuta uradi kidogo, wanasonga. Alhamdulillah.
Sasa na Aisha amuona Mtume sallallahu alaihi wasallam alala, amwambia lima, kwa nini huswali witri wewe Mtume? Kwa nini? Mtume amjibu amwambia, tanamu ainaya wala yanamu kalbi. E Aisha, macho yangu yalala, lakini wala yanamu kalbi, moyo wangu haulali. Haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa turudi kwa huyu bwana alipokwambia pale kaburini, usiondoke hapo, kaa na mimi hapo, taweza wewe? Sasa amwambia huyu bwana, utakaponizika pale kaburini, bakia na mimi pale, kaa pale, la tatrukni wahidan fil qabri, wabiti inda qabri, na ulale kwenye kaburi langu. Walakini bitauhid watalakini atauhida hina suali munkar wa nakir. Sasa maneno haya amwambia unisomee talkini. Leo tunasema talkini haifai. Alhamdulillah, Mungu awarehemu hawa watu wa tablighi, wasome warudi darasani wakasome tena. Mtu ukimsikia akwambia haifai, si kila hizo kullu min kullu, si kila kitu hakifai. Ndio leo watu washika pale pale, ambiwa sote wameambiwa sidhuru makaburi, si umeambiwa haramu. Mtume asema kuntum nahaitum bi ziyarati alqubur, nilikuwa niliwakatazeni kuzuru makaburi. Falana fazuruha, sasa hivi yazuruni. Kwa nini tuyazuru? Ndio mwanzo mkataa, kwa sababu tadhkira yatawafanya tadhkiratu lil akhirah, yatawakumbusha kwamba pale kaburini mimi nitasaidiwa na nini pale. Kwa hivyo atakukumbusha. Kwa hivyo ndio sasa zuruni. Kisha Bwana Mtume akafundisha akasema, wakati alipomzika ndugu yake Uthman bin Maz'un, alipomzika wakamwaga maji juu ya kaburi. Yale kumwaga maji juu ya kaburi, kisha kaeka jiwe kule chini kwenye kaburi kule chini, maiti akiwa alazwa awekwa jiwe lete dogo, awekwa kwenye kitu. Ndio pilo yako hiyo, huku nzolea kulala na pilo, lakini pilo yako ni hiyo. Sasa baada ya kumaliza yote, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidina Abubakar, akamwambia ya Abubakar, muombe dua ndugu yangu hapa kaburini, muombe dua. Sayyidina Abubakar ajibu nini? Sikiza maneno leo, hujasema wewe na Sayyidina Abubakar una elimu kumfika kiasi gani? Hata dhara huna, hata dhara. Lakini Mtume Sayyidina Abubakar amjibu Mtume amwambia, huyu ni Uthman tuliomzika hapa, yuko rafiki yake hapa, ndugu yake, rafiki yake ambaye somo yake aitwa Uthman bin Affan, yuko hai. Huyo Uthman bin Affan amwombe dua somo yake. Sasa maneno haya Mtume Sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha akamwambia, ya Uthman, muombe dua somo yako. Uthman bin Affan akanyanyua mikono akamwombea somo yake aliko kaburini. Utafikia wapi wewe? Una elimu gani ya kufika kupiga kama hapo? Kwa hivyo ndio maana tunaambiwa tusomeni. Imam Shafi aliyazungumza haya yote aliyazungumza. Sasa ndio maana huyu mmoja akawaambia nisomeni talkini. Huyu mmoja aliposema akasema, akamwambia yule bwana, wakati ukifa wewe, nikifa wewe Suleiman, Sufiani Thauri, nikifa wewe Suleiman Thauri nisomee talkini. Lakini watu waambia haramu. Alhamdulillah, aambia nisomee talkini, nisomee talkini wakati Munkar na Nakiri wale malaika washakuja wakanikitisha kitako, sasa wanauliza maswali. Ndio maana ambiwa wakati watu washamwaga maji pale kwenye kaburi juu, wale malaika wawili wakishakuja wanakuketisha kitako, wanakuuliza maswali. Haya tushazungumza nyuma nafikiri, lakini tuyaangazie pale wakati wa kuuliza maswali. Kuna watu wawili ambao wanakusaidia wewe pale ndani ya kaburi. Ikiwa hao wanakusaidia wewe na wewe huswali hapa, utasaidiwa na nani? Ndio tuseme wa kwanza, yule wa kwanza anageuka, ile swala yako alfajiri unayoswali inabadilika pale kaburini kwa mtu wapiga naye story. Ile Qur'an ambayo tunaiacha inaharibika, inaoza hizi Qur'an misahafu inabadilika pale na kwa mtu na yeye apiga naye story, watu wawili, wewe umekaa huku, wewe umekaa huku, katikati wewe wapiga tingisha mguu tu, Wasikia raha. Malaika kuja kuuliza swali, ile swala na Qur'ani uliza, wewe nani ukuja mlangoni? Kwambia mimi malaika maswali. Qur'ani ndio inakuwa mkali, naambia uliza na huko huko. Kama ni ile swala wewe uko usome hapa usome Qur'ani, ile swala ndio uliziajibu maswali kule. Nani wewe? Ah, mimi ndio yule malaika kuuliza maswali. Ah, sema usemaje? Marabuka wewe, ile swala kujibia. Alhamdulillah. Hayo swali maskini, si marungu hayo, ukapigwa. Ndio leo ikifika Ramadhani, Uislamu kwa hiyo Ramadhani mpaka Ramadhani. Angalia Ramadhani ikiingia, msikiti tuojaa tele, alhamdulillah, Mungu aturehemu. Lakini Ramadhani ilianza kufa kisogo, sala na ibadi. Watu waswali safu 2.5. Hii hatari. Sasa turudi pale pale. Bwana baada ya kwamba alimwambia Suleiman Sufyani Thauri amwambia kwamba nisomee talkini wakati ninapokuwa naulizwa maswali na Munkar na Nakiri. Basi asema falama sallaitu falama fa'altu ma amarani bihi fakuntu baina an-naumi wal yaqadha. Huyu Sufyani Thauri asema alifanya tawafu yake katika tarehe kule, asema baada ya kufanya tawafu kumaliza, alikuwa kwenye Hijri Ismail amelala. Fika pale mpaka swali sunna rakateni. Kisha wengine pale pale huwa wale wengine wana makarama zaidi, Mungu humjalia pale akaotesha mandoto fulani, na zile ndoto ukija ukiondoka zile ndoto ukioambiwa, ukiona ndoto huielewi, ondoka katawadhi, njoo swali rakateni. Sasa huyo akaona haelewi, akaondoka. Alipoamka yuko macho, lakini kama amelala, yani yuko katikati. Mara akaota mara tatu, huyu bwana huyu akamuota mara tatu. Alipomuota mara tatu akaamka. Alipoamka akaenda katawadha, akaja akaswali sunna, asema maneno hapo idh samitu munadiyan ya Suleiman, ambiwa ya Sufyan la hajata la wa talqinika hafidhtu inni hafidhtahu fakultu bimadha qala bimadha qala bisiyami ramadhana wa itibai sita min Shawwal. Haya maneno Sufyan Thauri asema alipokuwa alala, akalipoamka kuona kwamba mimi sielewelewe, akaenda katawadhi, akaja akaswali rakateni, akalala tena. Alipolala tena akaona yale yale tena mara tatu, akasema si sasa ya kweli haya, hebu ninyanyuke. Aliponyanyuka akaona ni kweli, akaamka hivi hivi macho macho, akaona ni kweli. Sasa ikabidi afanye. Alipofanya ikabidi sasa vikatoka sauti ikamwambia, ya Sufyan, la haja, haina haja kukaa hapo kaburini umwangalie huyo, haina haja umketie hapo kama alivyokuambia umketie hapo kaburini, usiondoke, ulale hapo hapo, haina haja, usiku wa maana huo. Ikabidi Sufyan akaona kweli nimeambiwa watalkini, ile talkini akwambia kusomee, mimi nitamfanyia. Malaika hao wanamnadia. Fakutu bimadha, kwa nini vimefanyika hivi? Akasema qala bisiyami Ramadhan, haya ni kwa sababu ya mtu kufunga mwezi wa Ramadhani na kuswali tarawehe wa itibaa sita, na kufuatia zile sita. Ndio maana ukaona Ramadhani ukifunga kumaliza siku ya Idi ya pili yake kuna sita inaanza. Sasa ndio akasema kwa sababu kufuatia haya, fastakatu falam ara ahadun, asema huyu Sufyani Thauri asema baada ya kuamka nikamwangalia sikuona yoyote, fatawadhatu wa salaitu hata numtu thumma raaitu dhalika thalatha marati. Asema maneno haya, nilipolala tena nikayaona tena hayo mara tatu. Akasema haiwezekani. Anau mina shaitani rajim, kwamba hii itokana na shaitani. Fasaraftu, asema sikuvumilia mimi, kaondoka hapo huyo, mimi nenda zangu. Akaondoka aenda zake.
Basi akasema wa ana aqulu allahumma wafikni lisiyami ramadhana. Huyo Suleiman Sufyan Thauri asema, e Mola niafikie na mimi nifanye nini? Lisiyami Ramadhani, ili niufunge mwezi wa Ramadhani, niswali tarawehe wa itibai sita na nifuatilie sita mishawali, katika mwezi wa Shawwal. Wawafikini Allahu al-Kabiru al-Mtaal. Haya ni maneno Sufyan Thauri asema. Tuangalie, tuingie tumwangalie Muadh bin Jabal anasema nini. Muadh alikuwa akitumwa na Mtume, huyu alifuata na bwana mmoja, na yeye alienda kufanya tawafu pale pale, alienda kufanya tawafu huko huko. Huyu anaitwa Abdullah bin Mubarak, ameenda kufanya tawafu na yeye pia. Kabla aende huku, kulikuwa na bwana mmoja ambaye kwamba aitwa Majusi. Majusi wakiwafasiri wanazuoni wa Qur'ani ama lugha wanaoita ubadul wathan, watu wenye kuabudu masanamu. Sasa asema siku moja huyu majusi alimuona, alimtafuta mtoto wake, kijana chake, akamtafuta ndani ya mwezi wa Ramadhani, amtafuta hamuoni, amtafuta hamuoni. Basi kumtafuta kwenye akamtafuta mpaka akaenda kamuona sokoni, kaenda kamuona sokoni tena, kaenda kamuona sokoni yakulu sokoni wala fadarabahu. Majusi akamwona mwanawe sokoni wala, si Muislamu, ni mtu anaabudu masanamu, anaabudu ng'ombe, lakini mwezi wa Ramadhani hali yeye shona na si Muislamu. Mwanawe alipoenda kumuona sokoni wala akampiga. Kwa nini wala Waislamu wanaheshimu mwezi wa Ramadhani? Kwa nini wewe wala kuupea mwezi wa Ramadhani? Basi asema baada ya muda huyo majusi alikufa. Mwanachuoni mmoja alimuota usingizini, ambaye miongoni mwao ni huyu aitwa Abdallah bin Mubarak. Abdallah bin Mubarak baada ya kufanya umra, alipomaliza kufanya umra atoka, amelala Hijri Ismail pale pale kwa huyu bwana alikulala. Hicho chumba ukiingia hapo Maka ufanye umra zako, lazima uingie hapo ndani ufanye uswali rakateni kwa Hijri Ismail. Sasa alipoingia hapo na yeye kulala, sikiza maneno haya. Mtume mwenyewe amekufa miaka na miaka, lakini amfuata ndotoni, amwambia utakapomaliza kufanya umra yako hapo ndani, pitia katika kaburi la Majusi Baghdad, sehemu ya Baghdad, pitia katika kaburi la Majusi Baghdad, nipishie salamu, mwambie nimemsalimu. Sikiza maneno. Baada ya huyu Abdallah bin Mubarak baada ya kuondoka, aliona yale yale tena mara tatu usingizini. Alipokuamka akaona tena, akasema huyu ni mtume huyu. Akaondoka akaenda katafuta hilo kaburi la Majusi huko Baghdad, mpaka akaenda kaliona. Alipoliona akampisha salamu, akamwambia mtume akuyakarau kwa salamu. Mtume Muhammad akupisha salamu. Basi akamwambia huyu sasa Abdallah bin Mubarak amuuliza yule maiti kwa yuko kaburini, amwambia lakini wewe hapo kaburini madha fa'ala Allahu bika, Mola alikufanyia nini hapo? Wewe ulipokufa wewe si Muislamu, lakini hapo yule maiti huyo Majusia amwambia Abdallah bin Mubarak, amjibu sasa, amwambia faqad akramani, amenikirimu mimi Mungu. Mola amenikirimu nini mimi kwa sababu gani? Wa samitu nida, awambia yule maiti pale kaburini, amwambia huyu Abdallah bin Mubarak, ambia wakati wa kukata roho mimi nilisikia sauti ya Mungu imetoka mbinguni imekuja chini, yanambia fa inna Allaha malaika, Mola Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha malaika wanikirimu mimi kwa Uislamu. Kwa sababu gani? Siku ya Ramadhani, mwezi ya Ramadhani nilikuwa kiuheshimu. Mpaka kaenda kupiga mwanangu sokoni, kakuta mwanangu sokoni amejiiba na kwenda kula chakula sokoni. Kwa hivyo Mungu naye zawadi yangu ameambia malaika wanikirimu kwa Uislamu. Hapa kaburini nina starehe mimi. Sikiza maneno haya. Mwezi wa Ramadhani huku waswali Funga mwezi wa Ramadhani, waswali tarawehi, unaangalau na wewe pale huwezi kuswali kama tulivyosema, huwezi miguu pengine hakuma, lakini angalau na wewe uketi pale, uketi utulia, ungala ufanye nini, lakini pale malaika mlangoni wa kuandikia wewe na wewe minal qaimin. Sasa Muadh bin Jabal, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimhadithia maneno, amwambia ya Muadh, inni muhadithuka bihadithi in anta hafidhtahu nafaka inda Allah. Wewe Muadh, na kuhadithia mambo yale mambo utakayokuhadithia, si kwamba Muadh ahadithiwa na Mtume tu, atuhadithia mimi na wewe. Haya mambo tutakapoyashika yatatunufaisha hapa duniani na kesho akhera yatatusaidia. Ndio haya anayomwambia Muadh, amwambia yatakunufaisha wewe, nafaka inda Allah, yatakunufaisha wewe mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa in lam tahfadhuhu, na ukiwa wewe hukuyahifadhi, inkataat hujjatuka inda Allahi yawm alqiyama, itakatika hoja yako. Ikiwa wewe hutahifadhi haya, mimi na wewe hatuhifadhi haya, itakatika hoja zetu siku ya Kiyama. Ndio alihusiwa Muadh. Sasa Mtume anakuja kwenye kumuhusia Muadh, anambia ya Muadh, inna Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa sab'a amlaki qabla an yakhluqa sab'a samawati wal ardh. Mola subhanahu wa ta'ala ameumba malaika saba kabla hajaumba mbingu saba na ardhi saba. Hawa malaika ni wapi? Malaika hawa ni wapi? Mola subhanahu wa ta'ala, tuweke wazi hawa malaika ni wapi kwanza. Mola subhanahu wa ta'ala ameumba hawa malaika saba, ni malaika ambao Mtume alipoenda Isra wal Miraj alitoka Baitul Haram akafika Baitul Maqdis, msikiti wa Jerusalem. Alipofika pale aliwekewa ngazi ruji ila sama, ngazi ya kupanda wapi? Kupanda mbinguni. Hatuko huko, lakini nakupa describe, yani wenyewe kwamba introduction, yani pale kwa Mtume alipofika Baitul Maqdis, sasa amewekewa ngazi apanda mbinguni. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowekewa ile ngazi akapanda mpaka wingu wa kwanza, kuna malaika wingu wa kwanza, malaika wa kwanza, wingu wa pili, malaika wa pili, mpaka malaika wa saba. Sasa hao malaika hao, huo wingu wa kwanza mpaka wa saba, Mola Subhanahu wa Ta'ala aliwaumba kabla hajaziumba mbingu na ardhi, aliwaumba kitambo. Sasa baada ya kuwaumba aliwaweka hao, kazi yao roho yako kama yaenda iliyini peponi, hao mpaka lazima pepo hiyo roho yako ipitie kwenye malaika wingu wa kwanza. Huyo wingu wa kwanza aikague kwanza roho yako, amali yako kama ni nzuri ama ni mbaya. Sikiza maneno haya. Sasa ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Muadh, amwambia watas'adul hafadha, watapanda walinzi ambao kwamba walinzi hao ni malaika wamebeba roho yako, Watas'adul hafadha bi'amali al-abdi min salatin wa siyamin wa nafaqatin wa jihadin wa wara'in Waibebe waende nayo. Wakifika nayo pale wingu wa pili, malaika kama yule ikague yule iko sawa, aipeleke wingu wa tatu. Sasa fayujawizuna bihi ila samai sabia, asema watapita nayo mpaka wafikie wingu wa saba. Malaika wangapi? Malaika 3000 wanaenda nayo roho ile, kama mfano kalurusi, kama bwana harusi. Wanaibeba roho kama ile, kama bwana harusi ambaye anapelekwa ila baliha.
Bwana harusi apelekwa kwa bi harusi na vishindo, vigelegele na nderemo, tena na mgurumo yapelekwa. Sasa wakifika nayo katika wingu wa saba, sikiza maneno haya, fayaqulu lahumul malaku muwakkilu biha, atasema yule malaika aliye wakilishwa katika ule wingu wa saba, atasema maneno kifu wadribu bihadha al-amali wajhi sahibi wadribu bihi jawarihahu waqfulu ala qalbi ana hajabun an rabbi kullu amalin lam yurid bihi rabbi innama arada bi amalihi ghairi llahi ta'ala. Sikiza maneno haya, asema mimi yule malaika wa saba amewekwa yeye ni mwenye kuchunguza amali kama ile, roho kama ile, kwamba ilikuwa akiswali afanya ria, akiswali afanya ujubu, akitoa sadaka afanya ria, hataki kutoa sadaka watu wamuone. Ndani ya mwezi wa Ramadhani, ndani ya mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa kutoa, ndio mwezi wa kuswali, ndio mwezi wa kufanya kila kitu, lakini sisi tunafanya kwa ria ndani. Sasa ndio amali zetu zinakuwa mbaya, amali zetu zinakuwa chafu. Sasa ndio maana malaika kama huyo aambiwa na Mwenyezi Mungu aikague, akikagua asema mimi siachi kitu. Sasa yule malaika atawaambia ipigeni amali hiyo, roho hiyo, amali hiyo na kwenye uso wa yule aliyefanya amali hizo, pigeni nayo kwenye uso wake, kisha mfunge kwenye moyo wake. Mimi nimetumwa nifanye uchunguzi wa amali hiyo, kwa sababu mja huyo alikuwa akifanya amali duniani, lakini hakunipendelea mimi Mungu, alikuwa akipendelea mtu mwingine. Tumalize, asema mwisho mwisho, basi Muadh bin Jabal alipokuwa akihusiana na Mtume haya, alipofika mahali fabaka Muadh, Muadh akawa alia. Muadh bin Jabal akapasua kilio. Kwa nini akapasua kilio? Tuangalie hapo hapo. Huyo huyo Abdallah bin Mubarak alipotoka umra kule, aliporudi alikuja muuliza huyo Abdallah, huyo Muadh akamuuliza maneno haya. Akamwambia hadithi ni hadithi ambayo kwamba hadithi ambayo alikuwa kwa hadithi ya Mtume. Muadh pale pale mwanzo mwanzo kwanza alilia sana, kisha akanyamaza. Yule huyo Abdallah bin Mubarak akadhania kwamba hatonyamaza, thumma sakata, kisha akanyamaza. Sasa akaanza kumuhadithia haya ambayo amehusiwa na Mtume. Akamwambia sikiza, haya nimehusiwa mimi mwenyewe na Mtume. Shona. Sasa Muadh akawa alia mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, ana Muadh wa anta Rasulullah fa kaifa li bil khalasi wa najat. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, ambiwa na Muadh, Muadh amwambia ya Rasulullah, wewe ni mtume, umesafishwa nyongo yako, wewe ni mtume, Mola amekupa Qur'ani wewe, amekupa kila kitu, wajua kila mambo mengi wajua. Sasa wewe ni mtume, utasaidika siku ya Kiyama. Je, mimi ambaye ni mwanadamu sijasafisha nyongo yangu vipi? Mtume amwambia haya, alikuwa amusia atusia mimi na wewe, amwambia tumalizie. Qala Rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, iktadi bi ya Muadh in kana fi amalika naqisun, ikiwa Muadh katika matendo yako amali zako zina upungufu, ya Muadh hafidh ala lisanika, chunga ulimi wako, uchunge ulimi wako na nini, min alwaqia fi ikhwanika, min hamalati alqurani. Muadh, uchunge ulimi wako na kuwaingilia Waislamu, kuwasengenya ndugu zako Waislamu na wale walioibeba Qur'ani, mashehe walioibeba Qur'ani. Leo tunadharau. Kwa nini? Laula ulama. Yule mmoja alisema maneno ya hekima akasema, laula ulama la dhalla al-ibad, laula al-aghniya fa alaykum bil ulama, fa alaykum bil ulama, laula al ulama la dhalla al-ibad. Jilazimisheni kukaa na wanazuoni, lau si hawa wanazuoni la dhalla al-ibad, waje wangepotea. Fa alaykum bil aghniya, jilazimisheni kukaa na matajiri. Laula al-aghniya, lau si hawa matajiri, la jaa al-ibad, wangelikuwa na njaa waja.
Kwa hivyo ukaona matajiri wapo, basi ndio wanawapa watu vyakula angalau kidogo njaa ikapungua, kukaa matajiri. Fa alaikum bil ulama, alaikum bil masakin, fa alaikum bidhuafa, laula duafa la halaka man fi samawati wal ardh. Lau jilazimisheni pia kukaa na wanyonge. Lau si hawa wanyonge na watu wazima hawa, basi ingeangamia mbingu na ardhi zote, lau si hawa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amusia, aambia Muadh, mwisho chungeni hawa watu ambao wameibeba Qur'ani, wahmil dhunubika alaika, na kujibebea madhambi kwa watu tu kwa sababu ya kwamba wasema sema. Na siku zote hata ukataka watu wakupende, hawezi kukupenda wote. Ukataka watu wote wakupende, yule atakupenda, yule atakuchukia. Hata kama waapa kwa zaka Mombasa mzima, lakini wengine watakuchukia tu. Hata ukawaganyana mihela, kila mmoja milioni mzima mzima, yule atakusema ah, mashallah, yule peponi yule, yule pale kando sema ah, peponi wapi? Ametugania tu yule, lakini ule motoni yule, Mungu awarehemu. Ndio maana huyu mmoja aliyezungumza maneno akasema, ridha nasi ghayatun la tudraku, hata ukazitaka radhi za watu wote hutozipata, haipatikaniwi, si kweli. Hata ukajaribu, yule atakusema kweli, yule atakusema urongo, yule atakusema nini. Sasa mmoja mwenye kasida mmoja alizungumza maneno haya, mmoja Imamu Haddad al-Haddad alizungumza asema, da'i nasa ya qalbi yaquluna ma badala lahum waltasfi billahi rabbal khalaiki. Ndugu yangu Muislamu, hata ukasikia watu wanasema, wewe fanya yale ambayo kwamba yatakumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Watasema mchana usiku watalala, lakini wewe ambatana na Mola. Wakikuona watu waswali swali sana, sema yule aswali swali sana, lakini mwanga kama yule hakuna. Kumbe maskini hata hujui mwanga afanya nini, hujui aruka vipi. Au yule mchawi sana, hujui uchawi waanza vipi. Waache watu waseme, watasema wao mchana usiku watalala. Wewe fanya Rabbu, wewe lako tasiki billah, ambatana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Usiku nyanyuka usiku, nyanyuka usiku uswali. Kwa sababu ukinyanyuka usiku Mola atakulipa taabu zako. Mola ndiye anayejua mwenyewe. Kwa hivyo haya yote ndio yule mmoja akasema kimashairi, akasema al-lailu mahama tala la budda min tulu'i al-fajr, wal umru mahama tala la budda min dukhuli al-qabr. Al-lailu mahama tala, usiku urefuke unamna utakavyorefuka, urefuke hata uwe wafika siku mbili siku tatu, lakini hakuna lazima itatokezea alfajiri tu. Alfajiri itatokezea alfajiri, itachomoza alfajiri. Al umru mahama tala, na umri urefuke hata ufike kama na Nabii Nuhi miaka 1000 kupungua 50, lakini la budda min dukhuli al-qabr, kaburini utaingia tu. Ule mmoja asemaje? Asema mimi sitaki kufa mimi, aogopa kufa. Watu wanapenda kuogopa kufa, ataogopa kufa watu, hakuna asiogopa kufa. Lakini akwambia ule mmoja asema, kama waogopa kufa usingekubali kuzaliwa, ungekataa, ungebesi sizaliwa. Kataa kuzaliwa, maana ungekataa kuzaliwa, ungezaliwa, ungelikuwa hufi. Lakini maadamu umezaliwa, Mtume mwenyewe amezaliwa, amekufa, wewe utabaki. Kwa hivyo maadamu umezaliwa utakufa, utayaonja mauti tu, na ukiyaonja, kuyaonja kwenyewe, watu wazima, kufika watu wazima, mtu anakaa mpaka afike mtu mzima awe ni nyeupe. Sasa aombe husnul khatima. Husnul khatima yaomba kuanzia kwa kijana, wafanya ibada zao kwanza kijana. Ukiwa kwanza kijana, uko kijana, wafanya ibada zako, wasimama kiamulaili, amali zako ndio zinakuwa nyingi. Lakini twakaa mpaka sasa uko nywele nyeupe, sasa ndio usimame usiku. Mungu aturehemu, ni hatari. Kwa hivyo haya yote Mwenyezi Mungu atujalie. Kwa haya machache sitakuendelea sana, mada iko ndefu sana, lakini kwa haya machache inshallah Mwenyezi Mungu atujalie inshallah min alladhina yastami'una qawla Fattabi'u ahsana. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati rabbul ardi rabbul arshil karim.